Mjikinge kidogo mnapotuangazia taarifa hizi. Mtazamaji, kutoka Kisumu tuelekee katika kaunti ya Nyeri ambapo mwanahabari wetu Clement Masombo amekuwa akifuatilia matukio ya Sabasaba siku nzima, na kwa sasa tunaungana naye moja kwa moja tueleze hali ilivyo. Clement, je, eneo la kati, kaunti ya Nyeri, hali iko vipi?
Shukran sana Zubeida. Eneo la kati, maeneo mengi ya eneo, sehemu nyingi za eneo hili la kati zimeshuhudia utulivu kwa kuanzia asubuhi hadi sasa tunavyozungumza. Miji kama vile mji huu wa Nyeri, mji wa Karatina ambako tumekuwa, mji kama wa Murang'a, Embu na hata sehemu za Meru kumekuwa na utulivu siku mzima, na isipokuwa tu kaunti ya Kirinyaga ambapo tumepata ripoti kwamba Martha Karua ambaye ni kinara wa chama cha NARC Kenya amekuwa pale akiongoza maandamano ya siku hii ya Sabasaba, na nimekuwa nikizungumza pia na baadhi ya viongozi kutoka eneo hilo wakisema kwamba wao hawajaona haja yoyote ya kujihusisha na yale maandamano ambayo yanaongozwa na kinara wa upinzani Raila Odinga. Na kwa sasa nataka nizungumze tu na baadhi ya wakazi wa hapa watueleze kwa nini wao hawajachukua hatua ya kushiriki kwenye yale maandamano ambayo yamekuwa yakiendelea katika sehemu nyingi tu za taifa kuanzia asubuhi kufikia sasa. Tuanze na wewe ndugu, karibia hapo, tueleze jina lako nani na mbona nyinyi kama wakazi wa Nyeri hamjashiriki kwenye haya maandamano ambayo yanaendelea kwa sasa?
Nianza kwa majina, naitwa Mathenge na mimi ni mkaaji hapa Nyeri. Ningesema sisi watu wa Nyeri hatuna haja na hiyo maandamano. Juu kama hizi kama saa hii hata mboga zimeanza kutoka shilingi 10, tunauziwa shilingi 10. Ukienda unauziwa mpaka viazi shilingi 400 per bucket. So tunaona maandamano haina usaidizi, tunaenda tu uharibifu. Nimeona wengine wakichoma mabarabara, sio itasaidia. Kitu yenye itasaidia ni kwanza tu cooperate, tupatie rais muda afanye kazi. Tunajua hakuna jambo lingine angefanya ili akomboe hii nchi bila tu vitu zipande. Hata mafuta tunajua, mimi nafanya kazi ya taxi na mafuta tumepandishiwa, lakini tunajua hatutakaa sana, mafuta ishuke na mambo ikuwe sawa sawa. Tutaumia tu kwa mwaka mmoja, mwaka wa pili mambo inakuwa sawa sawa. So sioni haja, hata sisi Wananyeri hatuoni haja ya maandamano, yeah.
Okay, shukran. Karibia hapa mzee, tuzungumze nawe pia. Tuambie unaitwa nani na mbona nyinyi kama wakazi wa Nyeri hamjajitokeza kushiriki kwenye maandamano ya Sabasaba?
Mi majina yangu naitwa Simon Gakumu Mutahi, mi ni mkazi wa Nyeri. Sisi tumeona hakuna haja ya kuandamana, badala ya kuandamana kwa barabara tukaona afadhali kuandamana kwa kazi. Mvua imenyesha, chakula iko sasa, na hakuna wakati maisha itakuwa chini. Mimi wakati nilikuwa kijana, kuna wakati uga ilikuwa nanunua shilingi 1 na sumuni. Hakuna vile itarudi kwa shilingi 1 na sumuni. Maisha inaendelea kupanda, hata miaka yangu inaendelea kupanda. So hakuna haja ya kuenda barabara kuandamana. Ile haja kubwa ni mtu kufanya kazi ndio akabiliane na maisha. Lakini ukiandamana unapoteza wakati, vile wakati wewe unaandamana hakuna kazi unafanya, utapata chakula. Hiyo maandamano haiwezi ikaweka chakula kwa sahani. Kwa hivyo sisi wakaaji wa Nyeri, unajua ni sisi ni watu wa kufanya kazi. Sasa tunaona badala ya maandamano tuende kazi.
Okay, sawa. Shukran sana. Karibia hapa ndugu, nyinyi kama wahudumu wa teksi hapa wanasema wale ambao wanaongoza maandamano wanasema kwamba wanaandamana kwa sababu gharama ya maisha imepanda sana. Je, hii inamaanisha kwamba nyinyi ambao hamjahusika kwenye maandamano kwenu mambo yako sawa?
Kwa majina naitwa Martin, mimi ni mkaaji wa Nyeri mjini. Ni vyema kulingana na katiba watu wameruhusiwa kuandamana na ni vyema wenye wanafanya maandamano, lakini sisi hapa kwetu Nyeri mjini sisi tumebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Kama saizi ukiangalia kuna mvua, sisi tunafaa kuwa shambani tunalima ama tunajifanyia kazi zetu. Juu sisi tunashukuru Mungu juu hata ukienda kwa mashamba zetu viazi sasa baketi moja ni 300, siku kula tunakula vizuri. Mbosho ziko, maharagwe, kila kitu iko. Kwa hivyo mimi nikaonelea ni vizuri sisi kama wakaaji wenyewe tukaonelea ni vizuri sisi tutakuwa na hiyo mambo. Juu hata nikiandamana jioni nikirudi nyumbani nitaulizwa unga kwenye iko. Sijui kama wakiandamana wanaenda nyumbani na unga. Kwa hivyo wasiende kusema wanatutetea. Wao wafanye biashara zao, sisi tufanye biashara zetu, lakini by the end of the day kila mtu akiingia kwake nyumbani, ile kitu shida yenye aliacha kwa nyumba lazima atatue. Kama wanaandamana waende nyumbani na pesa ni sawa. Nimeishi kusema ya kwamba niliona mwezi wa tatu na nitarudia tena hivyo, niliona mwezi wa tatu Ruto akiwa shambani akiwa na tingatinga.
The same month nikaona Kioni akiwa na sufuria kwa kichwa. As well saa hizi nimeona sasa mwezi wa sita imefika. Sisi mazao zetu tunaona ziko karibu kuzaa, lakini wao sufuria ziko tu kwa kichwa. Sijui kama wanasaidia nchi ama ni nchi inaendelea vibaya. Sisi tuko sawa na tuseme wenye wanafanya maandamano ni sawa, lakini huku Nyeri tumesema sisi hatutaki maandamano, sisi tunataka tujifanyie kazi zetu na mikono yetu ili tubarikiwe pamoja. Yes.
Okay, sawa, shukran sana. Bila shaka Zubeida, hiyo tu ndio hali hapa katika mji huu wa Nyeri na miji mingine mingi ya sehemu hii ya eneo la kati ya nchi, na wanasema kwamba hao wao wakazi wa huku hawaoni haja kushiriki kwenye maandamano, ila wao tu wataendelea na shughuli na biashara zao kama kawaida, licha kinyume na ilivyo sehemu nyingi za taifa ambayo leo tumeshuhudia maandamano mengi, Wakenya wamejitokeza kushiriki kwenye maandamano hayo ya siku ya Saba Saba. Zubeida.
Naam, shukran sana Clement. Tutakuwa tukiungana nawe baadaye kwa taarifa za kina kwenye taarifa zetu za mwendo wa saa 1.